Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Tuko msibani hapa Temeke Wireless kwenye msikiti wa Al-Qadiria, na unayemuona mbele yetu hapo ni Samaha Mufti Shekhe Abubakar Zuberi bin Ali akiingia kwenye msiba kwa ajili ya kuja kumsindikiza mzee wetu Hega. Kwa hiyo watu wote kwa sasa wako, namuona hapo Shekhe Mataka, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana BAKWATA. Unamuona hapo ni Shekhe Muharram Mipembe, pia yuko katibu wa BAKWATA Ustadhi Nuhu Mruma, na pia viongozi wa wengine mbalimbali akiwemo Sheikh Mahmud Amri, waziri kutoka Masjid Zawiyat Al-Qadiria Mabibo. Kiufupi tu kwamba tuko hapa Temeke Wireless kwa ajili ya kumsindikiza mzee wetu Hega ambaye amefariki tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2020. Naam, hii ni Macho TV, na ukitaka kutupata zaidi ukiingia YouTube ukisubscribe Macho Media unaweza kutupata.
Na hata alipotengeneza kamusi la Kiislamu la Kiswahili, yeye alitoa mchango kwamba jamani, tuwamuone mufti pia, wao ndio wenye Kiswahili chao, waliniletea kamusi tuliangalia na kujaribu kushauri kwamba hili jambo limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi. Hayo mambo mzee Suleiman Hega yote alikuwa anayo. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana katika jamii, katika Uislamu, katika baraza na katika mtu mmoja mmoja. Lao tungepata nafasi tukamwamsha mzee Mzoa hapa, basi yeye angezungumza mawaidha yote, hata sisi tusingepata nafasi. Na lao tungemwamsha mzee Muhammad Mtulia akamzungumza, ungeona raha kweli kweli ya namna anavyomjua mzee Suleiman Hega. Lakini sisi tumezungumza kwa niaba ya wazee wote hao na kwa niaba ya Waislamu, kwa niaba ya baraza, machache tuliyozungumza juu ya mzee wetu Suleiman Hega. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma masawihi. Kuna mahasin na masawi, kuna vitu viwili katika huu udororo wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii siyaq ya maneno haya, kuna neno kinaitwa mahasin na kuna kitu kingine kinaitwa masawi. Huku katika kutaja mahasini, Mtume alikuwa hakuna haja ya kutaja masawi, kwa sababu ukishataja amri ujue inakataza kilicho kinyume chake, ndio maana yake. Na Mtume amesema udhkuru, tajeni mahasina, mema. Mahasini ni mambo yoyote yaliyofanywa na mtu yaliyo mema, yawe na maslaha ya kidini awe na maslaha katika jamii, ni mahasini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mambo hayo yasije yakafanyiwa ubakhili, watu wakashindwa kuyatamka. Lazima wayataje watu kwa watu wengine ambao labda hawakufikiwa kujua uzuri wa mambo waliokuwa wakiyafanya au waliotangulia. Mtume udhkuru mahasina mautakum. Kisha Mtume sallam akafanya kitu ambacho kilikuwa hakina lazima ya kufanya, lakini amekifanya ala taakid kwa ajili ya kutaka kutia msisitizo zaidi, akasema wakufu amma sawi, najizuilieni na maovu yao. Kama kuna jambo baya mtu analiona, wakati wake umepita wa kuzungumzwa. Ilikuwa ni wakati wa yeye mwenyewe yupo, mtu angejaribu kuthubutu kumwambia jambo lile ulifanya baya, turekebishe katika hivi na nini na nini, lakini muda hapo akashatangulia mbele ya haki. Mtume swalla salam mlango huu ameufunga, akasema wakufu amma sawi. Na hiyo ndio tabia ya Kiislamu, ingawa mpaka sasa hivi Waislamu tabia hii hawajaishika. Anapoondoka mtu wao ni kuzungumza mabaya zaidi kuliko yale kwa mazuri, sio namna ya mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuzungumza haya kwa niaba yangu mwenyewe binafsi na kwa niaba ya baraza na kwa niaba ya Waislamu na kwa niaba ya wazee wanaomjua zaidi mzee Suleiman Hega, nachukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie na ajalie kaburi yake kuwa ni bustani katika jumla ya bustani za peponi, na atufufue sisi na yeye chini ya bendera ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoandikwa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
Mwili wa marehemu sasa unatoka msikitini na kupakiwa kwenye ambulance ambayo ya Masjid Maamur kwa ajili ya kwenda kumuhifadhi mzee wetu Mzee Suleiman Hega Kibaha maili moja. Kwa hiyo watu wote tayari wako hapa kwa ajili ya kuingiza mwili kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea makaburini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni Macho TV. Kwa YouTube tunapatikana kama Macho Media. Njoo subscribe ili tuweze kuwa pamoja wakati wote. Naam. Naam. Naam, wazee sasa nao pia wanatoka wa Tanzania, na shekhe mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zuberi bin Ali anatoka msikitini na kwa ajili ya kuingia kwenye gari yake kwa ajili ya kwenda kumsindikiza mzee wetu Alhaji Suleiman Hega. Naam, mpenzi mtazamaji, tunamwona Sheikh Mahmud Ali Salum, Sheikh Mahmud Amri Waziri pia naye akiongozana na Sheikh Mohamed Idi pia nao wakielekea kwenye magari kwa ajili ya kwenda kumsindikiza mzee wetu Mzee Suleiman Hega kwenda kumpeleka kwenye mapumziko yake ya mwisho Kibaha maili moja, na hapo ndipo yatakuwa makazi yake ya milele. Hii ni Macho TV, ingia YouTube Macho Media uweze kupata taarifa mbalimbali kutokea kwetu.